Mashinani. Kutoka huko Kajiado tukimbie kidogo hadi kaunti ya Meru. Wakazi na wafanyabiashara wa Nkubu wana matumaini makubwa kufuatia mji huo kupandishwa hadhi kuwa manispaa. Hali hiyo inatarajiwa kukuza biashara kupitia miundombinu bora, huduma za kiwango na fursa za uwekezaji. Wanaamini pia itaboresha usambazaji wa maji, udhibiti wa taka, mitandao ya barabara na usalama. Sam Wanyoike anaarifu.
Naam, baada ya kugoja kwa miongo kadhaa, hatimaye mji wa Nkubu umepandishwa na kuwa manispaa na kuufanya kuwa wanne katika kaunti hii. Lakini je, wakazi wako na matarajio gani?
Hii safari imekuwa na changamoto sababu community wamekuwa wakiambiwa wakati watapeana municipality mashamba yao watanyang'anywa, njia zikipanuliwa itaingia kwa mashamba yao, na wakaambiwa wataishi kwa majengo, wataishi kwa mjini, kwa zile mashamba imebaki ya community.
Na ile kitu tunangojea sana, tunangojea kuona kazi ikifanyika, kwa sababu ukiangalia hii tauni yetu, ukienda kila mahali ilikuwa mashimo mashimo, ukienda drainage hakuna. Sasa tunataka kutengenezwa kutoka sewerage, barabara za Nkubu zote zitengenezwe mpaka watu waone kweli municipality ni kitu ya maana. Nkubu hatuna maji na tutaletewa maji. Nkubu hatuna vitu mingi na itakuja. Na Nkubu itakuwa na watu wengi. Watu watakuwa wengi Nkubu, na hata kama kuna vitu itapanda hapa na pale haitakuwa na shida, kwa sababu hata biashara zitakuwa zimeendelea vizuri.
Nkubu ikiwa 24/7 tutafurahia, kila mtu atakuwa akifanya kazi yake, kuna wizi, hakuna ukora, nafanya kazi yako unaenda nyumbani vizuri.
Tunatarajia kama vile municipality zingine zinafaidika na pesa za World Bank, hata Nkubu tutakuwa tunafaidika na pesa ya World Bank, barabara zetu zitatengenezwa.
Nkubu now qualifies for enhanced funding and conditional grants dedicated to urban development from approximately 100 million in infrastructure funding through our partnership with the World Bank. These resources will go towards roads improvement, drainage, street lighting, solid waste management, and other essential services.
Naam, hizo zimekuwa sauti za baadhi ya wafanyabiashara pamoja na wakazi wa Nkubu ambao walikuwa wanaelezea matumaini yao ya mji huu kukua baada ya kupandishwa na kuwa manispaa. Sam Wanyoike, NTV Mashinani, katika kaunti ya Meru.